Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mgodi kwanza kabisa anayeupa thamani mgodi ni yule mchimbaji mdogo ambaye anawekeza duara. Mwenye mgodi anakuwa ndio mtu wa management, ili kwamba atawapanga hawa wachimbe wapi, wachimbe wapi, na utaratibu wote wa serikali ufuate. Sasa polepole ule mgodi unakuja unapata thamani. Unapopata thamani anakuja mnunuzi. Mwenye mgodi hana kosa kuuza. Yaani mwenye mgodi hata kama ningekuwa mimi, ukinikataza kuuza bado tutavutana sana, kwa sababu mali ni ya kwangu. Lakini mazingira yale, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wachimbaji, yanaleta utata, kwa sababu kwenye ule mgodi mimi nimeinvest shimo la milioni 200, mwingine ameinvest shimo lina milioni 100, lina milioni 50. Yale mashimo yote ukiyakusanya mle ndani yana thamani karibu ya bilioni 5, lakini thamani zake sio thamani zinazoonekana kama thamani ya vitu tulivyozoea. Maana kuna vitu ambavyo tumezoea kithamani, kwamba ukisema thamani ya ng'ombe mtu anaijua, ukisema thamani ya nyumba mtu anaijua. Lakini ukimwambia mtu kwamba thamani kwenye hili shimo mpaka lilipo hapo mimi nimetumia gharama fulani, mtu hawezi akaelewa. Kwa hiyo hata mtu akilalamika inahitaji hekima ya kiongozi tu kuelewa kwamba hicho alichoweka humo hasa ameweka nini. Yaani unaposema umeweka milioni 200, mtu wa kawaida anakuuliza umeweka nini ndani ya hilo shimo mpaka fisha shilingi milioni 200? Kwa labda ni upuuzi wako wewe. Kwa nini unaweka milioni 200 kwenye shimo? Mgodi unataka kuuzwa. Mnunuzi anakuja anafikia pale kwenye ofisi ya mgodi. Anasema hebu nione mapato yenu. Anaangalia yale mapato, anaona kweli huu mgodi kwa hela zinazoingizwa serikalini hela hizi na wenyewe wanapata hizi. Kwa hiyo automatically thamani ya huu mgodi ni haya mapato. Sijui wachimbaji mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Yaani thamani ya huu mgodi ni haya mapato. Ni kama mtu unataka kununua nyumba. Sisi wa biashara ya nyumba huwa akikwambia mtu anakuuzia, unamuuliza kwenye simu, hiyo nyumba mpangaji wake ni nani? Kabla hata hujauliza hata bei. Anakuambia hiyo nyumba yuko benki, analipa bei gani? Analipa dola 200. Huyu analipa dola hii. Ndio unamuuliza sasa yuko kwenye kona au kwenye nini? Ndio unauliza bei. Kwa hiyo thamani ya ile nyumba ni wale wapangaji ndio wanaanza kuipa thamani ile nyumba. Kwa hiyo na huu mgodi anayeupa thamani ni yule aliyewekeza mle. Sasa mimi nataka kuuza. Maana ndio mgogoro kabisa ulipo. Na wakati hoja tunaileta bungeni, hoja yetu ilikuwa ni hiyo. Tufanye nini sasa? Maana huyu mali ni yake. Hawa nao wamewekeza hapo kwake. Je, afanyeje anapotaka kuuza? Nafikiri ndio issue ya msingi iko hapo. Sasa mimi nikaleta hoja kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tusimfunge mwenye mgodi kuuza. Tumwambie unataka kuuza shilingi ngapi? Nataka kuuza bilioni 5. Waitwe watu wote walioko eneo lile, kuanzia mama ntilie, kuanzia wale wenye mashimo na watu wengine ambao hata kama hawapo hapo. Waambie bwana, mgodi huu hapa kwa wiki huu mgodi unaingiza shilingi milioni 100. Tunataka kuuza sisi bilioni 5. Lakini uuzaji wetu hatutaki kuwaondoa watu wote walioko hapa. Na utaratibu nataka tuendelee na utaratibu ule ule uliopo, ili yeye mnunuzi afahamu kwamba nikinunua share hapa sitabadilisha kitu chochote kilichoko hapa. Yaani utaratibu ulioko hapa, mradi haukinzani na sheria za serikali, utaendelea utaratibu ule ule. Yaani sisi upande wa bunge ndio ugomvi wetu, yaani mawazo yetu yako hapo. Sasa mnunuzi itawekwa share iwe wazi, sio hatuhitaji sisi share ile ya kizungu, ile share ya kizungu itatusumbua. Mara sisi naenda kwenye soko la hisa, tuseme kama ni bilioni 5, share moja iwe shilingi 10,000. Kama share moja itakuwa shilingi 10,000, maana yake mgodi huu utakuwa na share 50,000. Kwa mimi hata nikiwa mama ntilie nikitoa 30,000, si nitapata share 3. Na uzuri wa huu mgodi tunagawana sisi kila wiki, wakati tunapofanya mnada wa mawe, si ndio na hisa zetu tutagawania huku.
Lakini zile taratibu zote zinaendelea kama zilivyo, na siku mgodi ukionekana kwamba umemaliza mali, hakuna mtu atakayemuuliza mtu. Duniani kwa sasa hivi ni ajira mbili tu, ni ajira ya mgodini na ajira ya samaki. Kwa sababu samaki unaweza kuamka ukiwa na mtumbwi na nyavu ukarudi na hela jioni. Mgodini unaweza kwenda ukachimba ukarudi na hela. Kilimo lazima usubiri mvua au isije au ije, na lazima usubiri miezi 6. Mshahara ni mwezi mmoja, na kwenye mshahara mnafahamu pamejaa. Tutawapeleka wapi hawa watu? Nafikiri ndio mnanielewa, ndio hoja yangu. Yaani hapo ndio kwenye issue. Kwa hiyo tukajaribu hata juzi Mheshimiwa Waziri wakati amekuja tumeliongea sana. Na uzuri waziri baada ya mara ya kwanza mimi nilipotoa hoja, waziri alipaniki kidogo. Akasema, Mheshimiwa Kishimba, tutamzuiaje mtu kuuza mali yake? Nikamwambia hapana. Hoja yangu mimi sio kumzuia, lakini ile riski itakayotoka pale, sisi wote hapa ni mashahidi, Mheshimiwa Usijia anafahamu. Ikitokeaga Mwime imepungua tu rashi au dhahabu zimepungua, hali ya vibaka hapa mjini inakuwa kubwa mno. Na wote huwa tunajua tu kwamba hii vurugu inayoendelea kuna tatizo kule Mwime. Lakini Mwime kama imeseto, huku hali ya huku mjini inakuwa shwari. Sasa umewatoa watu wote wale wa Mwime zaidi ya watu 300,000. Coca-Cola mwenyewe atasimama, Breweries atasimama, hayo majengo yote unaona ng'aa huko mjini yote yatakuwa yamesimama. Nafikiri mnaifahamu Nzega vizuri. Nzega wakati wa Rashi mnafahamu Nzega ilivyokuwa. Baada ya Rashi kuondoka ya Nzega ndogo, Ikomba Nduri, Sungangwada, mnaiona Nzega ilivyo, imekuja kufukua kidogo sasa hivi kwa ajili ya reli na bomba la mafuta, lakini ilizima kabisa. Kwa hiyo mimi ndio nikapenda kwamba kwa kuwa nyie mpo na nyie ni wahusika wa moja kwa moja, mliangalie kwa mapana sana. Na hili Mheshimiwa DC, najua sisi wabunge lazima tulipigie kelele sana. Maana najaribu mimi kufikiria kama yeye Mchina, mzungu hatujawahi kumlalamikia kwa sababu yeye anakwenda moja moja kwenye migodi mikubwa. Mwanzo tulikuwa tunamlalamikia alipokuwa anatufuata, lakini baadaye yeye mzungu akaacha, akawa anafanya drilling zake. Sasa nawaza endapo huyu Mchina sasa ataona kwamba na mpunga kwa kuwa analimaga kwake, akapenda na mashamba ya mpunga nayo akaamua anunue, ina maana tutamuuzia, halafu sisi tunaenda wapi? Si ndio tuulizaneni wote? Maana si amependa kwenye samaki tayari mgogoro upo. Tayari na kwenye madini umefika. Akapenda na mpunga. Kwamba mimi nimeona kumbe nyie hapa kibarua ni shilingi 3,000. Mimi naona invest bado nalima mpunga. Haya majaruba eka moja milioni 3 3. Nyie kwa heri ya kuonana. Mnakwenda wapi sasa sisi? Tunakuja kuanza kupigana vita vya uhuru vipya kama vya Zimbabwe. Yaani tutaenda tena porini tuanze kupigana tena vita vipya vya kupigania tena ardhi yenu. Si ndio? Na tuliuza kwa soft. Si tuliuza kwa urahisi tena kwa mikataba. Si ndio? Nafikiri wachimbaji hilo ndio naliona kwamba mliangalie sasa kwa undani zaidi.